Nitakutolea mfano. Mwanamke anayetajwa kuwa na hekima ya Mungu, mwangalie Abigail kwenye Samueli wa kwanza sura 25. Abigail, Biblia inasema alikuwa mwanamke mrembo lakini mwenye akili. Ile neno akili, hekima. Lakini mume aliyokuwa naye alikuwa ni mume mpumbavu, asiyejielewa. Asiyejielewa. Niki cut story short, akawa Daudi amewatuma watumwa wake waende wakaombe kondoo na mbuzi wachache wafanye kitoweo. Nabali akasema, Daudi ni nani na mwana wa Yese ni nani? Wakati Daudi alimuhifadhi yeye na kondoo zake na walipokuwa huko Karmeli, huko mwituni. Daudi akasema huyu anijui, akapanga vita, anakwenda kumpiga yule Nabali. Lakini huyu mama anaitwa Abigail akaletewa taarifa na watumwa wake, akasema, bwana, mme wako ameshachemka na sasa mnakuja kuangamizwa wote. Unajua yule mama kwa hekima alianza kuchukua sijui nini, akaweka kwenye kikapo, akachukua hiki, akaweka, akapanda kwenye punda wake, anakwenda sasa, anakwenda kuhifadhi nyumba yake na maangamizi. Alipofika akalala namna hii mbele ya Daudi, akamwambia Daudi, tafadhali mrehemu mume wangu, msamehe mume wangu, huyu ni mpumbavu kama jina lake lilivyo, kwa hiyo turehemu, tusaidie. Alimuhifadhi mume wake, hakumlaumu mume wake, hakumtangaza huko. Yeye alikaa kwenye nafasi yake ya kuhifadhi familia isiharibiwe. Mama, nenda kahifadhi nyumba yako. Wakati wengine wote wanaharibu, wewe hifadhi nyumba yako. Bwana asifiwe sana. Kila mtoto wa kike ana uwezo wa kuwa mke, lakini sio kila mtoto wa kike ana uwezo wa kuwa mama. Nenda kawe mama, kwa sababu mama sio kuzaa mtoto. Unaweza kuzaa watoto, si wanazaa tu wengi wengi tu wanazaa, lakini hawana sifa ya kuwa mama. Mimi nataka kukuambia hivi, nenda kawe mama. Nenda kawe mama. Bwana asifiwe sana. Lakini ninapomalizia niseme namna hii. Ndoa ni kitu kitakatifu. Sema holy matrimony. Ndoa ni kitu kitakatifu. Na kitu kitakatifu ni kitu kilichotengwa, kimekuwa set apart. Kimekuwa set apart, ni kitu kitakatifu. Kwa hiyo wewe Sabina ni mtakatifu kwa James. Maana yake umetengwa na wanaume wote huku duniani isipokuwa James. Wewe ni special kwa matumizi ya James peke yake na sio vinginevyo.
Amen.
Na hali kadhalika huko aliko James asikie kwamba yeye ni mtakatifu kwako. Maana yake ametengwa na wanawake wote isipokuwa kwa matumizi yako wewe. Na ndio maana kwa raha zako una uwezo wa kuuliza, saizi uko wapi? Unafanya nini? Uko na nani? Usiogope, usiogope. Japo sisi wanaume huwa hatupendi. Ambia huyu unanifuatafuata, unaniuliza, kwani hujui kama niko kazini? Najua, lakini mimi natimiza wajibu wangu wa kuhifadhi. Nataka nijue mume wangu uko na nani? Unafanya nini? Unarudi saa ngapi? Yaani hata akichukia vipi, hilo swali ni la muhimu sana. Usipomuuliza leo, kesho kaja saa 2, kesho atakuja saa 3. Usipomuuliza kesho kutwa atakuja saa 6. Usipomuuliza utashangaa na kuja asubuhi. Kwa hiyo mama, uliza kwa jitihada zote, baba uko wapi? Oh, kama uko mahali pazuri si useme. Si useme. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kaa kwenye nafasi yako, mtoto wa kike, kaa kwenye nafasi yako. Kaa kwenye nafasi yako. Anasema ndoa ni kitu kitakatifu, holy matrimony. Usiruhusu uchafu. Vitu kati ya kitu ambacho kinabomoa mahusiano ni uchafu. Ni uchafu. Ni uchafu. Lakini mambo mawili ya mwisho kwenye ndoa, ziko stress. Ziko stress. Asikudanganye mtu. Asikudanganye mtu kwamba oh, mimi na miaka 17 na mimi ni mtumishi wa Mungu. Ziko nini? Ziko stress.
Lakini Mungu ameweka njia moja ya kutolea stress, na naomba uwe makini. Ameweka njia moja ya kutolea stress muhimu sana. Unapokuwa na stress, itumie hiyo njia. Na hiyo njia ndio lile tendo ambalo wakubwa wote wanalolielewa hilo. Yaani saa unapata stress, sio kwamba mimi sitaki, nimechoka. Saa ya stress ndio kumwambia baba karibu. Kwa sababu lile, nakwambia, lile ndio linaondoa nini? Kwa sababu kama mnashangilia, simshangilie vizuri sasa. Kwani mnashangilia kwa kujibaiba nini? Unajua wengi hawajui. Mimi nakupa mambo ya kimungu hapa. Mimi sikupi mambo ya mtaani, nakupa mambo ya kimungu. Wengi hawajui saa ya stress limegeukia huko kabisa, hataki. Wewe peleka mguu namna hii, gusa gusa, mwambie hey, hey, rudi huku. Rudi huku. Kwa sababu hilo ndio tendo pekee Mungu aliloliweka la kuondoa stress, la kuondoa stress. Kwa sababu stress itakuua mama. Stress itakuletea mwisho umezimika mama. Ya kazi gani mtoto mdogo wewe? Wewe mwambie baba haya, umekasirika, nimekasirika, lakini halali yako, endelea baba. Unaondoa stress. Labda nikwambie tu, kwani gari unapokwenda kuweka mafuta, wewe unayahitaji yale mafuta? Si gari ndio inahitaji mafuta ili ifanye nini? Ili ikusaidie wewe, ikutoe hapa ikupeleke mahali pengine, si ndio? Kwa hiyo unaweka mafuta. Kwa hiyo hata kama saa ile wewe uhitaji, jaza mafuta huko, jaza. Jaza mafuta huko. Ili ile gari ikusaidie wewe, isipokuwa na mafuta wewe utatembea. Kwa hiyo na kununa kwako na kufanya nini, mwambie mzee, haya, ondoa stress. Utashangaa. Baada ya dakika 90, stress zote zimeisha. Unaanza kucheka tena. Huo ni mpango wa Mungu, aliweka hivyo makusudi. Sasa sio saa ya stress umepanda na matracksuit sijui na manini, utakufa, utakufa. Nenda kama ulivyozaliwa, nenda kama ulivyozaliwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tena wakati ule wa furaha ndio labda ule ndio upande na matracksuit. Lakini wakati wa stress nenda kama ulivyozaliwa, kwa sababu unataka kuponya moyo wako. Glory be to God. Hayupo wa kukuondolea stress isipokuwa James Magesa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kina mama mpo? Najua na wengine mko huko mna mambo ya kununa nuna sana na kukataa kataa hayo. Muache kuanzia leo, muache.
Katika jina la Yesu.
Mtakuja kufa na stress bure. Mpe mtu utoe stress hizo. Hiyo ni njia iliyowekwa na Mungu, wala sio mtu mwingine yoyote. Oh, nimechoka. Umechoka nini? Umechoka nini? Kwani unabebeshwa mawe hapo? Toa hizo stress. Bwana asifiwe sana. Lakini la mwisho tunapokwenda kukaa, mdogo wangu, la mwisho tunapokwenda kukaa, anasema kwenye Waebrania 13:4, ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe nini? Yawe safi. Kwa sababu waasherati na wazinzi wote Mungu hatawaacha salama, atawahukumia adhabu. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Wa kwanza wa kuheshimu ndoa uwe wewe. Wewe ukidharau ndoa yako, sisi wengine wote tutafuata. Wote tutafuata. Marafiki zako waheshimu ndoa yako, wazazi wako waheshimu ndoa yako, dada zako waheshimu ndoa yako, mama zako wadogo waheshimu ndoa yako. Kila mtu aheshimu ndoa yako. Ndoa na iheshimiwe kabisa na watu wote, ukiwemo wewe mwenyewe, ukiwemo wazazi wako. Mimi nakwambia mimi ni mfano bora kwenye hilo. Ndoa yangu hakuna dada yangu anayegusa wala mtu yoyote, na mke wangu anajua yule pale. Chezea kitu kingine, lakini usichezee kile chuma cha reli. Ukigusa yule, umegusa vitu vingine. Mamangu anajua, babangu anajua, wadogo wangu wanajua, yani kila mtu anajua. Yani nawaambiaga hivi, mnataka niwaambie? Nawaambiaga hivi, nyinyi dada zangu mkija hapa mnakaa wiki moja mnaondoka. Huyu ndio mke wangu nakaa naye muda mrefu katika mwaka kuliko mtu mwingine yoyote. Na nikiwa na jipu kwenye makalio, we dada yangu huwezi kunitumbua, lakini yeye atakuja atanitumbua. Kwa hiyo nani wa muhimu? Naambia pelekeni mambo yenu huko. Kwanza mke wangu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. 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 Glory be to God. Glory be to God. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Sabina, Mungu anakupenda sana. Shika ile neno la Mungu kuliko hizi. Haya mambo mengine yote ni mbwembwe tu. Lakini mambo yako hapa, neno la Mungu, neno la Mungu. Chagua nani utamkaribisha. Lakini Mungu ndio akaimarishe misingi ya ndoa yako. Najua nimemheshimu sana mdogo wangu Imelda.
Thank you.
Manake alinikurupusha tu leo, nikamwambia Imelda, kwa heshima yako kwa heshima yako, na najua ni mpango wa Mungu upate hii dozi kabisa.
Amen.
Nikamwambia kwa sababu najua umuhimu wa mambo ya ndoa na changamoto zilivyo, nitaacha mambo yote nitakuja. Na nikaja. Na nikaja.
Amen.
Na nikaja. Kwa hiyo tunakupenda mdogo wetu Sabina, anza na Bwana. Sawa sawa? Anza na nani? Anza na Bwana na mambo yako yatakuwa mwemwele mwemwele namna hii. Chana na mambo ya ulimwengu yanapita, lakini neno la Mungu peke yake litadumu milele. Pende mmeo, penda familia yako, kuwa mama, tunza nyumba yako, mheshimu Mungu, utashangaa. Bwana asifiwe sana. Naomba niombe.
Amen.
Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako na baraka zako. Ninakushukuru kwa ajili ya fursa hii, na Baba, nimekuheshimu wewe, nimekutukuza wewe, nimekutangaza wewe juu, e Bwana mabwana, ya watu wako wote hawa. Bwana, sio kwa ajili ya Sabina peke yake, lakini kwa ajili ya sisi wengine wote pia, e Bwana. Asante kwa kusema na sisi. Tunaomba e Bwana uturehemu pale ambapo hatufanyi vizuri kwenye ndoa zetu, kwa wenzi wetu, e Bwana. Mungu, tupe mioyo ya kuwasamehe wenzi wetu, tupe mioyo ya kuwajali, kuwaheshimu, kuwapenda. Mungu mtakatifu, ili tuweze kuwa na mahusiano yenye furaha, e Bwana. Kipekee tunamweka Sabina mikononi mwako. Hajaipita njia hii bado, e Bwana, hajui yaliyobebwa katika njia hiyo Jehova, lakini tunakuomba Mwenyezi Mungu ukamfunike kwa damu yako ya thamani, ukamtetee, ukampe maarifa Bwana mabwana, ukampe hekima kama Abigail ya kuweza kumtunza mumewe, ya kuweza kutunza nyumba yake Bwana mabwana, na mambo mengine yote, kwa sababu unasema mwanamke mpumbavu anabomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, lakini yule mwenye hekima anajenga kwa mikono yake mwenyewe. Ninakuomba e Bwana, Sabina asiwe miongoni mwa wanawake wapumbavu atakaosikiliza mashauri ya kipumbavu yenye kubomoa na kuharibu nyumba yake mwenyewe, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Hata kama akili yake haielewi, e Bwana irejeshe. Hata kama e Bwana mabwana kampani yake haielewi, lakini warejeshe, ajue kwamba yeye ni mtu mwingine sasa, ajue kwamba yeye ni mke wa mtu, e Bwana, na anahitaji kutunza ile heshima ambayo Bwana umempa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Usiruhusu e Bwana ndoa yake ivurugike, katika jina la Yesu. Nguvu za giza, mapepo, majini, mashetani hayana nafasi e Bwana juu yake, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya kila e Bwana mwanamama ambaye amehudhuria hafla hii Jehova Mungu mtakatifu, ikiwa wapo wenye uchungu mioyoni mwao kwa sababu e Bwana ya mahusiano magumu wanayopitia, e Bwana ninaomba toba kwa ajili yao, ninaomba rehema kwa ajili yao. Gusa nafsi zao na mioyo yao e Bwana, ponya maisha yao, ponya ndoa zao, ponya waume wao kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia baraka zako e Bwana na neema yako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kukushukuru, amen.
Amen.
Bwana awabariki sana.
Amen.